Wana jema, usitende mema ukasubiri. Maisha yangu sioni mema, yamekuwa kitendawili. Mlango wa riziki yangu siuoni funguo, na kesha nkimwomba Mungu aniponye kilio. Sina ndugu wa kumtegemea, hali zetu zinafanana, nona mzigo unanielemea, ya leo afadhali na jana.
Mugaruka Ndabirabe Balichako ndiye baba yangu mzazi aliyenileta hapa chini ya jua. Yeye kwa kushirikiana na mama yangu mzazi Bi Febronia Sadok Nyenyeri. Wao ni wazaliwa wa Kakonko huko mkoani Kigoma. Mimi Godlisten au Zawadi nimezaliwa Rusumo, wilaya ya Ngara huko Kagera nchini Tanzania. Na labda mimi ndio sababu ya simulizi yenyewe. Kutozaliwa kwangu haraka kulisababisha maneno, vita, kejeli, matusi na kila namna ya fedhea kwa wazazi wangu hawa wawili. Kipindi hiko kikapita baada ya mimba yangu kutunga. Alafu muda mfupi tu baada ya mimi kuzaliwa zikaanza kelele. Kelele za chuki, vidole na masimango kwa mama yangu mzazi kwamba mtoto aliyezaliwa si wa mzee Mugaruka. Wakapeleka chuki kwa mama yangu mzazi, wakamchukia kuliko kawaida, wakatamani aachike hata kesho, lakini baba akampenda sana. Kwao hilo likawa tatizo kubwa sana. Wakafikia hatua ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, wakatafuta dawa ili wamloge mama yangu. Alafu ilivyo bahati mbaya, dawa walizopaswa kumpa mama akala baba. Baba ameugua, wao wanapambana kumtafutia dawa tena za kumtoa kwenye uchawi wao uko kwa waganga wa kienyeji. Nimekueleza namna ilivyokuwa. Sasa wazazi wangu hawa wapendwa, ambao waliniahidi kwa dhati ya moyo kwamba kila wikendi watakuja hapa shuleni, na sio watakuja, mama yeye atakuja kuniona kila wikendi moja. Na mama akafanya hivyo kwa wiki ya kwanza. Wiki ya pili akanipigia simu. Baada ya hapo sijawahi kusikia simu ya mama, sauti yake wala harufu yake. Miezi 3 imekatika. Hata katika tukio muhimu kabisa la siku yangu ya kuzaliwa sijapata chochote kutoka kwa wazazi wangu hao. Baba sawa, ni mgonjwa, hawezi kufanya lolote. Vipi kwa mama? Sasa shule imefungwa, likizo fupi mid-term. Mama simuoni, alafu sina maelezo yoyote kutoka kwake. Simu hazipokelewi, sina senti ya kusafiria kutoka hapa. Nimeamua kutoka hapa shuleni nikimkumbuka Mipango, mtoto wa mjomba wake na baba. Simulizi inaitwa Lango. Sasa tuendelee.
Ningepata hata upenyo nkaziona ndoto zangu, so kitabu na kurasa yaliomo moyo wangu. Mbona nyota inazima, kila kitu mimi sina, natamani kuiona nzuri kesho ya dunia.
Sasa nimefika ofisini kwa Bwana Mipango, lakini kwa bahati mbaya yeye wala hayupo. Wafanyakazi wake wanasema kwamba Mipango amesafiri kwenda nchini Uganda kufuata mizigo ya vitambaa.
Kwa maana ya kwamba yeye bidhaa zake nyingi za vitambaa anavyotumia kushonea suti watu hapa Mwanza huvitolea Uganda. Na kwa bahati mbaya hawakuwa na hakika wa ni lini atarejea nchini Tanzania. Na baya zaidi ni kwamba kwa wakati huu hakukuwa na ukomavu wa mawasiliano. Kwa hivyo hakukuwa na uwezekano wowote wa kumpata kwa njia ya simu na kuzungumza naye walau. Sasa bahati nzuri ni kwamba siku chache tu zilizopita mimi nilikuwa hapa nikakemewa mbele ya hawa wafanyakazi. Kwa hiyo walikuwa wananikumbuka vizuri. Kwa hivyo kwao ilikuwa rahisi kuelewa kwamba mimi ni ndugu yake na bosi wao. Kwa hiyo wakaanza kuulizana namna ya kunisaidia baada ya kueleza changamoto yangu ya kufunga shule. Maana hata hapa nilipojaribu kupiga simu za baba na mama, wazazi wangu hao wema, wala simu zao hazikupatikana kabisa. Wakaanza kuulizana kama bosi wao atakuwa amemwacha mwanamke wake pale kwenye nyumba yake. Maana ilikuwa wazi kwamba ndugu yangu huyu Mipango yeye alikuwa bado hajaoa. Lakini kwa maelezo ya hawa raia hapa, wafanyakazi wake, kulikuwa na uwezekano kwamba yuko kwenye mahusiano na binti mmoja ambaye labda huwa anaenda kupikapika na kupakua pale. Kwa hivyo wakataka kujua ili walau mimi niende nikakae hapo wakati namsubiria Mipango ndugu yangu, au kwa kuwa huyo mwanamke tayari ametengeneza undugu, ajue namna ya kunisaidia. Sasa huyo mwanamke hata kama kweli ningemuona, sijui kama angenisaidia, maana alikuwa anifahamu, hatukuwahi kuonana kabla, na labda hakuwahi kutambulishwa kwangu. Na kama hakuolewa, sasa atanisaidia vipi? Na mimi msaada niliokuwa nautaka hapa sio kukaa nyumbani kula na kulala. Mimi nilikuwa nataka walau nipate nauli tu niende zangu Rusumo, niende nikamtazame mama yangu. Basi wenyewe baada ya kujadiliana, mwisho wa siku wakakubaliana kwamba niende ofisini kwa yule mwanamke, maana walisema kwamba alikuwa anafanya kazi ya kuuza duka moja la vipodozi hapa jijini Mwanza. Kwa hiyo wakaniambia niache mizigo yangu hapa, alafu niende mpaka pale kwenye hilo duka ambalo alinielekeza, nimuulizie huyo mwanamke, nikimpata nimweleze changamoto yangu, yeye atajua namna ya kuwasiliana na Mipango au kujua namna ya kunisaidia. Nashukuru Mungu, hawakutoa tu mawazo. Walimuita bodaboda mmoja pale wanayemfahamu, wakampa maelekezo anipeleke kwa huyo mwanamke, na haikuwa mbali sana. Nikapanda bodaboda tap mpaka kwa yule mama. Nikamkuta binti mmoja hivi. Basi nikamwelezea changamoto yangu. Kwa hiyo nikakaa pale nikamwelezea yule mwanamke mimi ni nani na nimekuja hapa kufanya nini kwake. Baada ya kunisikiliza sana yule mwanamke duniani bwana hapa, akaniambia kwamba yeye hawezi kufanya maamuzi bila kusikia baraka kutoka kwa Mipango. Akaanza kutoa mifano mingi kwamba aliwahi kwenda kununua kitu gani, Mipango akaja akamkemea sana. Sijui aliwahi kumsaidia nani nani, Mipango akaja akamkemea sana. Sasa hataki kuingia tena kwenye mgogoro huo na bwana wake huyo. Kwa hiyo akaniambia kama inawezekana nirudi shuleni, niende nikakae huko kwa muda wakati namsubiria Mipango arudi, yeye mwenyewe atakuja kunisaidia. Nikajaribu kumbembeleza na kumsihi umuhimu wa kwa nini napaswa kuondoka. Akaniambia, bwana we, Mipango kule anapokwenda hajaenda kuzimu, atarudi. Mipango akirudi yeye mwenyewe atakuja kuniona shuleni. Kwa maana ya kwamba siku atakaporudi atamshirikisha stori yangu, habari kunihusu mimi. Alafu Mipango atakuja mwenyewe shuleni kuniona na kunichukua au kunisaidia Kusafiri kwenda nyumbani Rusumo. Huyu aliyekuwa ananiambia hivi alikuwa ana ukaribu wa undugu na ndugu yangu mimi Mipango. Kama yeye aliweza kunichukulia kwa namna hii, au wengine wangenichukuliaje? Nikaumia tena moyoni. Nikaondoka hapa kichwa chini, mikono nyuma. Na alivyo na jeuri, hakutaka hata kujua kwamba hapa nilikujaje na nitaondokaje. Kwa hiyo kwa kuwa sikuwa na senti yoyote mfukoni, nikatembea kwa miguu kurudi kule nilipotoka, ambako mwanzo nilikuja kwa pikipiki. Ni bahati nzuri kwamba nilikuwa nimekariri njia tuliyopita.
Sina ndugu wa kumtegemea, hali zetu zinafanana, nona mzigo unanielemea, ya leo afadhali na jana. Lango, lango, lango lifunguke.
Nikarudi pale dukani kwenye ofisi ya Mipango. Basi nikawaeleza wale mabwana kilichotokea. Nikachukua kibegi changu. Alafu kwa bahati nzuri bwana mmoja mwenye roho ya Mungu akinibembeleza kama ndugu yake, yale ambayo alipaswa kuyafanya Mipango akayafanya huyo bwana. Akanitafutia na kiti akaniweka mahala pale, huku anaendelea kunyosha, kukunja, kukata, anaendelea na shughuli zake. Kaa hapa kwanza. Akamwita bwana binti mmoja, mletee chakula, dogo unakula nini? Nikasema pale chakula ninachotaka. Kikaletwa, nikala. Alafu yule bwana akawa ananiambia, sasa dogo, yule aliyoongea ni kama mke wa bosi. Sasa mke wa bosi ndio bosi mwenyewe. Sisi hatuwezi kwenda kinyume na nini? Na mipango hiyo. Yule bwana akawa ananielezea sasa kwa kimantiki. Akasema yeye ana uwezo wa kunipa nauli ya kwenda wapi? Uko Rusumo. Lakini kama atatoa nauli alafu tatizo likanitokea mimi, yeye ndo atakuja kuonekana mbaya. Au kama labda bosi wake alikuwa hataki mimi niende nyumbani, akikumbushia hata ule ugomvi wangu mimi na yeye siku zile, kwamba alikuwa ananikemea nibaki shule. Siku akagundua kwamba nilienda nyumbani, alafu yeye ndo alitoa hiyo pesa, basi ugomvi utakuwa kwake. Akanieleza vizuri sana, nikamuelewa mno. Kwa akaniambia yeye anatamani kuishi kwenye ushauri wa mwanamke wake na bosi, kwamba nirudi shule. Kama yeye amesema napaswa nirudi shule, basi yeye atakachonisaidia atanipa nauli ili nirudi shuleni nikakae nimsubirie. Na yeye akaniahidi kwamba akirudi Mipango atamueleza, alafu yeye ataamua sasa kama atakuja kunichukua kunipeleka nyumbani au kuja mtaani kukaa hapa Mwanza pamoja naye. Sasa ningeweza kufanya nini mpendwa? Kama ninavyokuambia, malezi yangu mimi yalikuwa yamenilevya sana. Hayakunipa ujasiri wa kufanya maamuzi yoyote magumu katika nyakati ngumu kama hizi. Nikalia na roho yangu, nikinyong'onyea na kuhuzunika, lakini bila kuchukua hatua nyingine. Nikakubaliana na mawazo yao. Baada ya kunipa nauli na kusema asante, nikarudi zangu tena shuleni, Bwiru Sekondari, shule ya wavulana. Nikakaa hapa nikimsubiria huyo ndugu yangu Mipango, nikiwa na hakika akirudi basi kama yule mwanamke wake atamwambia, la basi ataambiwa na wale wafanyakazi wake. Huku nikijipa tumaini kwamba mama na baba wanaweza wakaguswa na roho wa Bwana, wakakumbuka kwamba wana mtoto huku Mwanza, watakuja kunichukua. Nikarudi shuleni kama nilivyotoka. Basi mimi nikakaa hapa shuleni mpendwa. Siku ya kwanza ikapita kwa ugumu mkubwa sana. Siku ya pili ikapita kwa shida sana.
Siku ya tatu ikaja nayo bila kuiona sura ya Mipango wala ndugu yeyote kutoka nyumbani wala simu wala chochote. Nakumbuka mimi sikuwa na pesa na shule haikuwa inatoa utaratibu wa kawaida wa chakula. Kweli tegemeana sana, wanaobaki wengi chakula cha asubuhi na jioni tutajitegemea. Ni cha mchana tu hapa kilichokuwa kinatoka, na mimi sikuwa na pesa mpendwa, sijui unanielewa.
Ningepata hata upenyo nkaziona ndoto zangu, so kitabu na kurasa yaliomo moyo wangu. Mbona nyota inazima, kila kitu mimi sina, natamani kuiona nzuri kesho ya dunia.
Hiyo siku ya tatu nikatoka. Safari hii nikiwa nimemkopa pesa dogo mmoja hivi nilikuwa nasoma naye, akanipa nauli kwamba nikiwa na miadi kwamba nitamrudishia. Nikapanda usafiri daladala, nikarudi mpaka pale ofisini kwa nani, kwa Mipango. Alafu hata kabla mimi sijavuka barabara kwenda upande wa pili ambako ndiko kulikuwa na ofisi ya Mipango, kwenye mlango nikamuona bwana Mipango, yule ndugu yangu, mtoto wa mjomba ake baba. Taap anapaki gari yake pale. Moyo wangu kafarijika sana. Nikaharakisha kuvuka barabara. Sasa navuka barabara, nakutana na Mpango tena anatoka ndani, ndio anafungua mlango wake aingie tena kwenye gari. Bila shaka alikuwa sio mkaaji hapa. Ameniona kabisa nakuja, lakini akafungua mlango wa gari yake akaingia upande wa dereva. Mimi nikaja mbio mbio, mjomba, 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 shikamoo mjomba. Nimefika mpaka eneo la dirisha la dereva pale alipo yeye. Yaani ananisikia, sijui unanielewa, bila kunitazama wala kugeuka wala kupepesa macho. Mimi sasa mikono yangu nimeshaiweka hivi kwenye nini? Kwenye ule mlango, nimeingiza na kichwa kwa ndani hivi kidogo, namsemesha mjomba Mipango. Alichokifanya bwana Mpango, akabonyeza kile kiswichi kile kidogo akinakaga hapa mlangoni hapa. Kile kioo cha kwenye mlango wa dereva kikapanda juu sharp. Nikatoa mikono, nikarudisha na kichwa nyuma. Nikakitazama kile kioo tap, kikafunga lile dirisha na kuzuia rasmi mawasiliano yangu mimi na Mipango. Alafu yeye akaingiza gia, akakanyaga mafuta, akaondoka, akiniacha mimi nimesimama gaa. Nisiamini macho yangu kile ninachokiona. Yaani hakutaka kunisemesha, hakutaka kunisikiliza. Yaani ni kama vile alikuwa amemwona omba omba au kichaa amekuja kwake. Kwa nini Mipango alikuwa ananifanyia mimi hivi?
Sina ndugu wa kumtegemea, hali zetu zinafanana, nona mzigo unanielemea, ya leo afadhali na jana. Lango, lango, lango lifunguke.
Yaani nakuambia baadhi ya watumishi wake waliona kile kitendo. Yule bwana muungwana yule ambaye alinipa nauli na kunilipia chakula akatoka mpaka nje akanikuta mimi bado nimesimama pale na shangaa. Akanishika mkono akaniambia, dogo njoo huku. Mipango. Yaani mimi kinachoniumiza, yani kila nilipokuwa nikifikiria kuhusiana na Mpango, nafikiria kuhusu miaka kadhaa nyuma.
Mipango amekaa kwetu mimi na yeye kama kaka kwa miaka hiyo 3 au 4 hivi. Amemaliza form 4 kule Kigoma, amefeli, akaja huku Rusumo. Baba yangu na mama yangu ndio akampambania arudie darasa. Mwaka wa kwanza akafeli, mwaka uliofuata akafeli. Baba na mama wakakaa wakasema, ah, huyu kijana sasa tumpeleke kwenye kitu anachoweza. Wakampeleka VETA, akasoma ushoni ambao leo ndo unampa sifa hapa jijini Mwanza. Sasa mimi nilikuwa nimemfanya nini kibaya? Au ndo ile vita ya kwamba mimi sio mtoto wa mzee Mugaruka? Hapana, hii ilikuwa imefikia kubaya sana. Kama ni kisu kilikuwa kimechoma mfupa. Oh my God, this is Lango.
Binadamu hawana jema, usitende mema ukasubiri. Maisha yangu sio ni mema, yamekuwa kitendawili. Mlango wa riziki yangu siuoni funguo, na kesha nkimwomba Mungu aniponye kilio. Sina ndugu wa kumtegemea, hali zetu zinafanana, nona mzigo unanielemea, ya leo afadhali na jana. Lango, lango, lango lifunguke. Lango, lango, lango lifunguke. Lango, lango, lango lifunguke. Lango, lango, lango lifunguke. Ningepata hata upenyo nkaziona ndoto zangu, so kitabu na kurasa yaliomo moyo wangu. Mbona nyota inazima, kila kitu mimi sina, natamani kuiona nzuri kesho ya dunia. Ninawaza kubadili mwendo, shida ni kutabiri matendo, labda chini ya jua mimi sina mwendo, basi Mungu fungua hilo lango. Lango, lango,